Habari za wakati huu, karibu sana katika News Updates na mimi ni Jacqueline Martin. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za pole kwa familia za watu 14 waliofariki na watatu waliojeruhiwa katika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo iliyohusisha gari ndogo aina ya Hiace na lori la mizigo. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Mkiwa wilayani Manyoni katika barabara kuu ya kutoka Singida kuelekea Dodoma. Na nukuu maneno ya Rais Magufuli: "Nawapa pole wafiwa wote, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Naombea marehemu wapumzike mahali pema peponi na majeruhi wote wapate kupona haraka." Aidha, ametoa rai kwa vyombo vya usalama barabarani kuongeza jitihada za kudhibiti ajali haswa katika kipindi hiki cha kufunga mwaka ambako kumekuwa kukitokea ajali nyingi za barabarani, na watumiaji wote kuwa makini na kujiepusha kuvunja sheria na taratibu za barabarani. Huko Marekani imeondoa rasmi Sudan katika orodha ya wafadhili wa ugaidi kwa mujibu wa ubalozi wake mjini Khartoum. Na nukuu maneno ya ubalozi wa Marekani ambapo waliandika kupitia mtandao wa Facebook: "Muda wa ilani ya siku 45 iliyowasilishwa kwa bunge la Congress umepita na waziri wa mambo ya nje wa Marekani ametia saini arifa ya kuiondoa Sudan katika orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi kuanzia leo Disemba 14, ambayo itachapishwa katika sajili ya serikali." Rais wa Marekani Donald Trump mnamo mwezi Oktoba alisema kwamba Sudan itaondolewa katika orodha hiyo baada ya kulipa fidia ya dola milioni 335 kwa waathiriwa na familia ya shambulio la bomu la Al-Qaeda mwaka 1998 dhidi ya ubalozi wa Marekani Afrika. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok alijibu kuwa na kusema fedha hizo zimetumwa. Huko Ureno imejitolea kuisaidia Msumbiji kupanga mkakati wa kuiwezesha jeshi la nchi hiyo kukabiliana na wanamgambo wa Kiislamu wanaotishia usalama katika mkoa wa kaskazini wa Cabo Delgado wenye utajiri wa gesi. Mwezi uliopita wanamgambo waligeuza uwanja wa michezo kuwa kichinjio ambako walikata watu vichwa na miili yao kwa mujibu wa ripoti. Naye waziri wa ulinzi wa Ureno Joao Gomes amesema kundi la wanajeshi wa nchi hiyo kuanzia mwezi ujao litaanza kufanya kazi na wenzao wa Msumbiji. Wiki iliyopita Bwana Gomes amesema kuwa alikamilisha ziara ya kikazi ya siku 3 katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Alisema Ureno, ambayo itakuwa rais wa Muungano wa Ulaya kuanzia mwaka 2021, itaunga mkono ombi la Msumbiji la kupewa msaada ambalo tayari limewasilishwa Brussels. Nimalize na habari kutoka Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump amebadili mpango wa kuwapa chanjo ya korona maafisa wa White House katika siku chache zijazo. Awali maafisa walisema maafisa wa ngazi ya juu katika utawala wa Trump watakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupewa chanjo ya korona. Maafisa pia walikuwa wanasema baadhi ya wafanyakazi wa White House wanatarajiwa kupewa chanjo hiyo ya Pfizer wiki hii. Chanjo hiyo inatoa ulinzi wa hadi asilimia 95 dhidi ya COVID-19 na inaadhimishwa kuwa salama na wadhibiti wa dawa wa Marekani. Mtazamaji wa TimesMajira TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV, nikutakia siku njema.